Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri amesema mkoa huo bado unakabiliwa na wimbi kubwa la watoto wanaotumikishwa katika sekta ya kilimo, madini na biashara ndogo ndogo. Akizungumzia suala hilo, Mwanri amesema utumikishwaji wa watoto katika mashamba ya tumbaku, mpunga, machimbo ya madini na katika biashara ndogo ndogo linatokana na umasikini katika familia za watoto hao. Mwandishi wetu Nico Mwaibale ana taarifa kamili.
Mafunzo maalum kuhusu hali ya utumikishwaji watoto inayoendeshwa na Shirika la Kazi Duniani kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania, Mwanri amesema pamoja na umaskini wa baadhi ya familia, lakini marufuku watoto kutumikishwa katika mkoa wa Tabora.
Ni marufuku katika mkoa wa Tabora watoto kutumikishwa katika mashamba ya tumbaku, ni marufuku hiyo. Tunaisema wazi, tukiwakamata tutawapeleka ndani na kwenye vyombo vya sheria. Tutakamata wazazi, tutakamata facilitators wote wanao facilitate mpango huu. Tuanzie hapo, walau tusimame hapo tuseme tulishasema hivyo, kazi hiyo inakwenda vizuri, lakini tuna habari kwamba bado watu wanaendelea kutumikishwa na research inaonyesha kwamba kuna watoto bado wanaendelea kutumikishwa katika mashamba ya tumbaku, katika mashamba ya mpunga. Tunapiga marufuku. Na hiyo naagiza kabisa wenye viti wetu wa vijiji, wa vitongoji wasimame katika nafasi zao, madiwani wetu wasimame katika nafasi zao, viongozi wetu walioko katika ngazi mbalimbali katika mkoa wetu wa Tabora wasimame katika nafasi zao.
Mshauri kuhusu utumikishwaji watoto kutoka Shirika la Kazi Duniani, Mrande Madihi, amesema semina hiyo ni maandalizi ya mradi wa ARSI katika utokomezaji wa ajira za watoto kwenye jamii zinazojishughulisha na kilimo cha tumbaku,
na hususan katika sekta ya kilimo ambayo ndio inatuhusu zaidi hapa mkoani, na hasa in particular kilimo cha tumbaku. Sasa haya yote yataoanishwa na mpango mahususi wa kitaifa wa kutokomeza utumikishaji wa watoto ambao kwa Kiingereza tunaita National Action Plan. Na
Mwakilishi wa Shirika la Kazi Duniani Charlotte Gomans amesema hawataki kuona watoto wakiendelea kutumikishwa katika sekta ya kilimo, hususan katika mashamba ya tumbaku.
Do we want our children to be educated in this way? We do not want this to continue. We want to break this cycle.
Afisa kazi wa mkoa wa Tabora Robert Mkungwe anaelezea umuhimu wa semina hiyo, huku kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora Kamishna msaidizi Hamis Selemani Isa akiwaonya watu wanaotumikisha watoto kwenye kazi za hatari.
Katika semina hii lengo kubwa ni kuwajengea uwezo watumishi wa umma hususan katika wilaya ya Kaliua, Urambo pamoja na Uyui ili waweze kuwa na uelewa mpana katika swala zima la ajira na utumikishaji wa mtoto.
Ni kosa kumwajiri mtoto mdogo. Sera ya serikali imeanzisha sheria za udhalilishaji wa watoto na sheria za yule ambaye anamsababishia mtoto kutokwenda shule.
Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.